Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kwa majina ninaitwa Ibrahim Kaduma. Na siku ya leo nimepata neema ya kuweza kukusogezea ujumbe wangu mahususi ama somo fupi sana, lakini ambalo ninaamini kabisa kwamba ikiwa utalisikiliza vizuri na ikiwa utaweza kuelewa kile ambacho ninakizungumza, ninaamini kabisa Mungu atakusaidia na Roho Mtakatifu atakusaidia na kukuwezesha, kukupa neema ya kuendelea. Na niende moja kwa moja sasa kwenye somo ambalo ninatamani kukuletea siku ya leo. Kichwa cha somo kinaitwa ama kinasema, Delila anatafuta kukata nywele zako. Delila anatafuta kukata nywele zako. Na somo hili limejikita hasa likitokea katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari ule wa 4 na wa 5. Ujumbe wangu utatoka hapo. Ingawa unaposoma kile kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 14, 15, kisa hiki utakipata vizuri sana. Lakini leo tutumie andiko hili tu, Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5. Labda niende kwenye utangulizi kabla sijaenda moja kwa moja kwenye somo. Katika somo hili ninatarajia kwamba baada ya kujifunza somo hili, kwanza, kitu cha kwanza utakachokipata, utajua Delila ni nani na ana kazi gani. Lakini tunapozungumzia kukata nywele, nywele ni zipi tunazozizungumza? Je, ni nywele hizi za kawaida ama la? Lakini ninaamini kabisa baada ya kusikiliza somo hili, utakapofika mwisho itakupa hatua ya kuweza kutoka mahali ambako inawezekana ulipata mkwamo na ukashindwa kutoka na hatimaye ukawa umekwama kwa muda mrefu. Ninaamini kabisa somo hili litakusaidia na kuweza kukuvusha na kukupa hatua. Amina. Delila anatafuta kukata nywele zake. Katika kile kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 4 na wa 5, nifungue Biblia yangu na nisome. Kama una Biblia hapo unaweza ukafungua ili tuweze kusoma pamoja tuone kwamba Biblia inasemaje. Waamuzi sura ya 16, Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Fungua Biblia yako twende pamoja tusome maandiko hayo kwa ufupi. Biblia inasema ya kwamba ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Bwana Yesu apewe sifa. Nikusimulie kisa hiki kwa ufupi. Habari za Samson tunazifahamu na Delila pia tunamfahamu. Samson tunafahamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mnadhiri wa Mungu, anayetumika mbele za Mungu, aliyopo duniani kwa ajili ya kulitekeleza kusudi la Mungu. Lakini Samson ikafika wakati ambao akampenda mwanamke, na Biblia inasema akampenda mwanamke mmoja wa watu wa Wafilisti ama binti za Wafilisti. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Delila. Biblia inaeleza ya kwamba Samson alipompenda sana Delila, baadaye aliamua kumuoa. Ukisoma kule nyuma unaona kabisa ya kwamba Samson hakuwa amekusudia kumuoa Delila hapo kwanza, lakini kulitokea na kitu ambacho kikamfanya yule mwanamke aliyokuwa amekusudia kupewa Samson asiweze kupewa na hakuweza kumuoa. Mwisho wa siku Samson akaangukia kwa mwanamke anayeitwa Delila. Na baada ya Samson kumpenda Delila, habari zilienea Israeli yote na katika nchi ya Wafilisti wote ambao walikuwa ni maadui wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba habari zile zilipoenea, wale wakuu wa Wafilisti, wale watu waliokuwa wakitafuta kumuua Samson, waliona ya kwamba wamepata sababu ama wamepata namna ya kuweza kumfikia Samson kwa urahisi kupitia mwanamke huyu ambaye anaitwa Delila. Na Biblia inaeleza ya kwamba wakamwendea Delila, wakamweleza ya kwamba tunaomba utumie mbinu zako zote na ujuzi wako wote uweze kumbembeleza Samsoni upate kujua asili ya nguvu zake ili tuweze kumkamata na kumtesa. Hawa watu walikuwa wana nia ya kumkamata Samson. Walikuwa wanamtafuta kwa siku nyingi kwa sababu wamewatesa na wamewapiga, na Mungu alikuwa akimtumia kwa kiasi kikubwa katika kuwaangamiza Wafilisti. Kwa hiyo Wafilisti walitumia fursa hii kwa kumtumia mwanamke ambaye anaitwa Delila. Kwa hiyo Delila katika somo letu ni mwanamke na Samson ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ningekueleza kwa ufupi kwamba Delila ni nani. Delila kwa kadiri ya somo hili, Delila ni uharibifu unaokuwinda ili kukuharibu. Delila ni roho kamili ya uharibifu Inayokusudia kuharibu hatima yako au hatima ya maisha yako. Na huyu mwanamke Delila, nyuma yake kulikuwepo na roho kamili ambayo ilikuwa imekusudia kuharibu hatima ama kumharibu mtumishi wa Mungu, kuhakikisha ya kwamba kusudi la mtumishi wa Mungu Samsoni halitimii. Ndio maana ninasema kwamba ni roho kamili ya uharibifu ambayo inamtumia mwanamke. Na huyu Delila kiuhalisia nyuma yake kulikuwa na roho ya Yezebel. Delila alikuwepo kama mwanamke, Delila alikuwepo kama mtu Mfilisti, lakini nyuma yake kulikuwa kuna roho kamili ya Yezebel, ambayo roho ya Yezebel lengo lake siku zote ni kufanya uharibifu. Iko kinyume na Mungu, inataka kuharibu watumishi wa Mungu, inapingana na Mungu. Hiyo ndiyo roho ya Yezebel ambayo ilikuwa iko ndani ya Delila. Sasa roho ya Yezebel ina lengo tu moja, kuharibu utumishi, kusudi au hatima ya kimungu iliyo ndani ya maisha ya muamini au mtumishi wa Mungu. Ndugu yangu, ninapozungumza swala hili, manake ninazungumza kwa kila mtu. Uwe mtumishi wa Mungu, somo hili linaweza kukuhusu. Uwe mshirika wa kawaida, somo hili linaweza kukuhusu. Uwe unamjua Mungu, umeokoka, somo hili linakuhusu. Ama hujaokoka, somo hili pia linaweza kukuhusu. Sasa hebu nizungumze kidogo kwenye roho hii ya Yezebel, kisha nitaendelea na Delila vizuri. Lengo langu umuelewe Delila na uelewe nguvu iliyokuwa inafanya kazi nyuma ya Delila. Hebu nieleze hii roho ya Yezebel. Roho ya Yezebel ni mamlaka kamili inayofanya kazi kimkakati sana, ambayo kama hutaweza kuielewa, utakapoamka utakuwa umekwisha kupoteza hatima ama kupoteza mwelekeo. Ile Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5 nitasoma hapa. Biblia inasema ya kwamba na wakuu wa Filisti wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyotenda ama tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,100. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba roho hii imekusudia kuharibu kabisa hatima ya mtumishi ama wewe mtu wa Mungu. Katika Biblia roho ya Yezebel inajipambanua katika namna tofauti tofauti. Kwanza inajipambanua kwa namna ya kushawishi, kukuvuta katika uharibifu, lakini pia roho ya Yezebel inajifunua ikipingana na watumishi wa Mungu. Ipo kwa ajili ya kupinga watumishi wa Mungu na inatafuta kuharibu watumishi wa Mungu. Na hii roho ya Yezebel ilijifunua kipindi kile mtumishi wa Mungu Eliya anapambana na manabii 450. Biblia inasema ya kwamba kulikuwapo na mwanamke anaitwa Yezebel. Mtumishi wa Mungu huyu baada ya kufanikiwa kuwaua hawa manabii 450, Yezebel alitafuta kumuua mtumishi wa Mungu Eliya. Kwa hiyo roho hii inatafuta kuua watumishi wa Mungu, inatafuta kuua kusudi. Kwa hiyo kuua si tu kuua kimwili, lakini na kiroho pia. Na roho hii ya Yezebel katika Biblia ilijifunua kipindi kile cha mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu, akauzwa katika nyumba ya Potifa. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke wa yule mtu mkuu wa Misri akamtamani na akamshawishi ya kwamba wafanye naye zinaa ama uzinzi. Lakini Biblia inatueleza ya kwamba Yusufu kwa neema ya Mungu aliweza kuishinda ile roho. Roho hii ndiyo iliyokuwamo ndani ya Delila ili kuweza kumuinda na kumwangusha Samson mtumishi wa Mungu. Sasa hii roho ya Yezebel ndiyo roho iliyopo sasa ndani ya watu wengi, ndani ya wamama, ndani ya mabinti, na imejipenyeza katika kila eneo. Iko inafanya kazi hata sasa. Lengo kuangusha, kuharibu na kuua hatima yako. Ni roho ambayo inafanya kazi ndani ya wasichana wengi leo, wasichana ambao tunawaona wamevaa nusu uchi. Hii ndio roho ya Yezebel ambayo inafanya kazi. Wasichana ambao ama wanawake ambao unaona kabisa wamevaa nguo ambazo zinaonesha maungio yao, iwe matiti, iwe mapaja. Lengo lake ni kuleta uharibifu na kuua hatima ya watumishi wa Mungu. Na hii ndio roho ya Yezebel iko leo ndani hata ya kanisa. Ndio hiyo hiyo roho ambayo unawaona kabisa wanawake wengi wamejipamba kuliko kawaida. Na hao wanawake wamejipamba mithili ama mfano wa ule ambao tungesema kwamba mfano ambao makahaba hujipamba. Leo unaona kabisa wanawake wengi wamejipamba, mabinti wengi wamejipamba kwa namna kupita kawaida ambayo tungeweza kuwafananisha na makahaba. Na wapo ndani ya makanisa. Na watumishi wa Mungu si kana kwamba waone, wanawaona, lakini hawajafahamu kwamba ni roho ambayo inawawinda na inakuwinda wewe pia.
Roho hii imeingia ndani ya viongozi wa nchi hivi leo. Ndio haki ambayo inang'ang'aniza na kutafuta ile tunasema usawa, haki sawa. Ikianzia pale kwenye ile Beijing Conference, nadhani unafahamu juu ya jambo hilo. Hiyo hiyo ni roho ya Yezebel. Roho hii ipo ndani ya ndoa nyingi hivi leo ambavyo tunazungumza. Imewakamata wanawake wengi na imewafanya wasio watii kwa waume zao. Ndio roho ambayo inawafanya watu unawasikia wanatafuta talaka bila utaratibu, hawataki suluhu. Roho ambayo inawafanya wanawake wengi watake kuwamiliki waume zao. Hii roho ya Yezebel. Na roho hii ndiyo ipo nyuma ya picha za ngono nyingi hivi leo, ambayo imekamata vijana wengi, viongozi wengi, watumishi wengi waliomo kwenye ndoa na ambao wako nje ya ndoa, wanaoangalia picha za ngono. Hawajui kwamba wanatazama, lakini nyuma yake kuna roho kamili ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo ndio roho hiyo ya Yezebel ipo nyuma ya picha hizo za ngono inayosababisha vijana wengi waanguke katika dhambi ya kujichua, tunafahamu. Kwa hivyo roho hii ya Yezebel ndiyo iliyokuwamo ndani ya Delila. Ninaamini mtumishi wa Mungu kwa kiwango hicho kidogo umeweza kunielewa ya kwamba Delila alikuwa anafanya kazi, lakini nyuma yake kulikuwa kuna roho kamili ya Yezebel. Sasa Delila wa leo ambaye ninataka kumzungumza ni nani? Delila wa leo ninayetaka kumzungumza ni picha za ngono unazoziona. Delila ninayetaka kumzungumza ni makahaba unaowaona na unaowaendea. Delila wa leo ni vidada vinavyovaa nusu uchi na unavyovitamani mchana kutwa, ambavyo vingine vipo ndani ya kanisa. Ndio wale ambao unawaona katika praise wamevaa nguo za kubana, wapo ndani ya makanisa. Hawa hao ndio akina Delila. Ni wanawake wanaojiuza mchana kutwa, makahaba kwa lugha nyingine. Delila leo ningeweza kusema ni ule mchepuko ama wale wanawake ambao wamechukua ndoa za watu wengine, waume wa watu na kuwaweka ndani. Huyu ni Delila. Na Delila anaweza kuwa katika mazingira yoyote. Anaweza kuwapo ofisini kwako, anaweza kuwapo kanisani kwako, anaweza akawepo akawa ni kiongozi wa kanisa ama sio wa kanisa, lakini ni Delila. Hawa ndio ambao unawaona wanawake wanaotembea wakitikisa viungo vyao, wameweka maungo yao wazi. Unaweza ukajiuliza kwamba hivi mtu huyu anakuja mahali pa ibada, lengo kumwabudu Mungu, kuna haja gani ya kuvaa nguo ambayo imebana na kumchola mwili wake? Ni nini kipo nyuma yake? Ana ajenda gani? Unaweza ukajiuliza hilo swali ndugu yangu. Kwa hiyo Delila ameingia katika mazingira yetu kwa namna tofauti tofauti, na ameweza kuwakamata watu wa namna tofauti tofauti, wachungaji, watu wa kawaida, viongozi wa makanisa, viongozi wa kiserikali. Tunazungumzia watu wa kawaida ambao hawajamjua Mungu. Wewe ni baba, una ndoa yako, lakini una mchepuko, unatembea na dada wa kazi. Huyo dada wa kazi ni Delila. Vijana leo wanapenda kwenda kwa makahaba, hao ni madelila. Kwa hiyo Delila lengo lake hasa, kama nilivyoeleza mwanzo kabisa, ni kuangusha hatima yako. Sasa nirudi nimzungumzie kiufupi sana Samsoni, alafu niendelee. Nafikiri sitaendelea sana. Samsoni kama nilivyoeleza kwamba ni mtumishi wa Mungu, mtu ambaye ana hatima ndani yake, mtu ambaye amepewa kusudi maalum, ana kazi maalum duniani, anatakiwa kuitenda. Lakini Samsoni kwa vile ambavyo ametoka kwenye nafasi yake, ilimsababisha aweze kuingia ama kunasa kwa mtu anaitwa Delila. Kwa hiyo wewe kama ni mtumishi wa Mungu, wewe kama ni mshirika wa kawaida, wewe ndio ambaye ninakuzungumzia Samsoni hapa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni nini ninachokizungumza? Ninazungumza kwamba Delila alijipamba. Delila alikuwa anavutia. Delila alikuwa na maneno matamu na laini sana. Delila aliweza kuuteka moyo wa Samsoni. Lakini Samsoni hakujua ya kwamba anatumbukia katika shimo, na hakujua ya kwamba hatima yake inakwenda kuharibika. Ninachotaka kukisema ni nini, mtumishi wa Mungu? Kuna vitu ambavyo leo unaweza kuviona ni vya kawaida sana, kwamba upo kanisani lakini unatembea na wake za watu. Upo kanisani lakini wewe na mabinti yani tunasema hauachanishwi, haueleweki. Wewe ni Samsoni ambaye Delila amekuwinda na umeingia katika mtego wa Delila. Na kuna hawa watu pia wapo ndani ya makanisa. Nizungumze hili, nakuta hawa dada wanaimba praise, wamejipamba kuliko kawaida. Hawa ni wakina Delila. Usipotazama vizuri, kuna watu wataanguka katika dhambi na watu wa namna hiyo, kwa sababu hawa ni wakina Delila na ni roho kamili, na shetani anafanya kazi kimkakati ili kuweza kulipata kanisa na kukupata wewe, na anatafuta jambo moja tu kwako, hatima iliyoko ndani yako na utumishi ulioko ndani yako. Kile kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 6, nadhani hebu nisome hiyo 16 peke yake. Biblia inasema kwamba Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asiri ya nguvu zako na jinsi uwezavyo kufungwa ili utese. Narudia tena kitabu cha Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema kwamba Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asiri ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Delila alikuwa ameingia kwenye maisha ya Samson, lakini ana lengo la kutafuta asili ya nguvu, asili ya utumishi wake, asili ya upako alionao. Na baya zaidi alikuwa anamueleza waziwazi kwamba niambie asili ya nguvu zako upate kukamatwa na kuteswa. Na unaweza kuona vile ambavyo mwanamke huyu, hii haikuwa roho ya kawaida, roho ambayo inakwambia waziwazi kusudi lake, alafu inakwambia kwamba hatima yako, kwamba tukikukamata tupate kukutesa. Na tukiendelea kusoma huku mbele utaona Samson anatoa siri zake. Sasa kwa nini anatoa siri zake? Kwa sababu ilikuwa ni roho ambayo ilifanya kazi kwa ujanja, lakini na kwa hila, na hatimaye ikamshinda nguvu. Tangu zamani Biblia inaeleza ya kwamba shetani alimtumia mwanamke. Hata leo shetani hajabadilisha mbinu yake, anaendelea kumtumia mwanamke ili kuharibu hatima za watu wengi, kuharibu huduma nyingi, kuharibu makusudi makubwa ambayo watu wameyabeba ya kiutumishi. Anaendelea kutumia mwanamke. Ndio maana nasema lazima uwe makini, kwa sababu Delila yuko kila mahali. Na tunaona ya kwamba Samson alilubuniwa kwa maneno mengi sana, maneno laini, maneno ya kimahaba. Lengo lilikuwa kutoa siri. Mwisho wa siku unaona kabisa Samson anatoa siri ya nguvu zake. Jambo ambalo lilikuwa siri linaendelea kumfanya aendelee kumtumikia Mungu, aendelee kulifanya kusudi la Mungu na kutenda kusudi la Mungu. Mwisho wa siku Samson anakuja kulitoa kwa Delila na kuweka wazi. Nataka niseme nini hapa? Delila anatafuta hatima yako na kusudi lako. Na baada ya hapo nini kitatokea? Utakatwa nywele zako kama ambavyo Samson ilitokea. Delila alimsumbua kwa maneno mengi, alimlubuni kwa maneno mengi, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa ya kwamba Samson alikatwa nywele zake. Hebu nisome katika kile kitabu kile kile cha Waamuzi, ile sura ya 16. Delila akamwambia Samson, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika atakufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwamo moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwamo moyoni mwake, akamtuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, wakampa Delila, naye akamlaza usingizini magotini pake. Kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini? Kama nilivyoeleza ya kwamba Delila hutumia maneno ya ulaghai, Delila hutumia mbinu maalum, Delila hutumia mbinu za kijasusi ningeweza kusema, lakini ujasusi wa kishetani. Na mwisho wa siku mtumishi wa Mungu Samson akaeleza yale yaliyokuwamo moyoni mwake, siri yake akaiweka wazi. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Delila akamlaza usingizi. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, mwisho wa haya ambayo unayatenda, mwisho ambao Delila ataendelea kuchukua maisha yako, mwisho wake ni kukulaza usingizi. Huu usingizi ninaweza kuzungumza tu usingizi wa kiroho ambao utakufanya uondolewe nguvu yako, itakufanya upoteze mafuta yako ya utumishi wako, itakufanya upoteze nguvu ya maombi, itakufanya upoteze nguvu ya kufunga, itakufanya upoteze amani ya ndoa yako, itakufanya upoteze watoto na familia yako kiujumla, itakufanya uache utumishi wako mwenyewe, itakufanya upoteze ujasiri wa kuhubiri Injili na kuishuhudia Injili vile inavyotakiwa, itakufanya upoteze ujasiri wa kukemea dhambi kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kiufupi ni kwamba utakwama kwa sababu nguvu yako itakuwa imechukuliwa. Ni nini ninachotaka kusema? Ukimpa nafasi kwenye maisha yako, michepuko ukiipa nafasi kwenye maisha yako, Kuzini ambako unazini na kila mwanamke, ukiupa nafasi tabia na mwenendo wa namna hiyo kwenye maisha yako, hali ambayo unaendelea nayo ya kuwaka tamaa na wanawake, ukiipa nafasi kwenye maisha yako, wanawake ambao unawaona ndani ya kanisa lako na unawaacha wanafanya mambo ya hovyo, wanavaa vibaya, mwisho wa siku hawa watakuondolea upako wako, mafuta yako na uwezo wako, kwa sababu wako pale kwa ajili ya kukuwinda, ndugu yangu. Na inawezekana huko ofisini kuna mwanamke amekuwa akikuwinda kwa namna tofauti tofauti. Unadhani ni kitu cha kawaida, lakini huyu ni Delila. Mwisho wa siku utaharibu ndoa yako. Hatima ya Samson tunaona ya kwamba si tu kupoteza nywele zake, lakini Biblia inasema ya kwamba alitobolewa macho yake. Samson alipoteza kuona, alipoteza maono, na maisha ya Samson tunaona yaliishia pale. Baada ya kupoteza nguvu, tunaona ya kwamba aliendelea mbele kidogo, lakini alikufa. Sasa kifo kile alichokufa Samson, mimi ningeweza kusema si kifo ambacho Mungu alikusudia afe vile, lakini kwa sababu alikubali kukatwa nywele, alikubali kumpa moyo wake Delila. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu yangu, katika somo hili ni nini ambacho ninataka kusema? Jumla ya mambo yote ninachotaka kusema ni kwamba upako wako, huduma ulio nayo, utumishi ulio nao mbele za Mungu, shetani anautafuta kwa gharama kubwa sana na kwa gharama yoyote, na anatumia mbinu mbali mbali. Kama vile ambavyo shetani alikuwa anatafuta maisha ya Samson, alimtumia mwanamke. Nimekueleza Delila ni nani kwa ufupi na umeelewa. Ninataka ukae sawa sawa, urejeshe vile vitu ambavyo ulikuwa umepoteza, urudi kwenye njia kuu ikiwa ulitoka kwenye njia kuu. Ninataka uone thamani ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako na amekupa ili uweze kumtumikia, na mwisho wa siku uweze kukilinda, kwa sababu Delila anakitafuta usiku na mchana. Ukitoka nyumbani kwako Delila yupo, ukitazama TV Delila yupo, ukienda kazini kule ofisini Delila yupo, ukiwapo ndani ya kanisa Delila yupo, anakutafuta. Kwa hiyo usipojua na kukifahamu kitu hiki, unaweza kunasa kwa namna ya ajabu sana, na ambayo itafanya upoteze utumishi wako na thamani yako yote, na mwisho wa siku ukapata maumivu makubwa ambayo yanaweza kugharimu utumishi wako, yanaweza kugharimu heshima yako, yanaweza kugharimu ndoa yako, yanaweza kugharimu familia yako, lakini kitu kikubwa zaidi, yanaweza kugharimu kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako na ukashindwa kuitimiza hatima yako ya wewe kuwepo hapa duniani. Amina. Sasa kwa ufupi sana, nini cha kufanya ikiwa wewe ndiye Samson ambaye umekamatwa na Delila leo? Nini cha kufanya? Niwe na ushauri mchache huu ambao ninaweza kukuachia kwamba ikiwa wewe ndiye Samsoni huyu ambaye ninamzungumza, na wewe vile ambavyo nimezungumza kwa namna moja ama nyingine, unajua kabisa kweli kuna mazingira ambayo hayako sawa. Jambo la kufanya ikiwa Delila amekunasa mahali popote, katika mazingira yoyote, iwe unaangalia picha za ngono, iwe ni mtu wa kuwaka tamaa na kutembea na wake za watu ama kutembea na waume za watu, iwe ni mtu ambaye unapendelea makahaba na watu wanaojiuza, mtu ambaye hutulii kwenye ndoa yako, iwe ambaye upo ndani ya kanisa lakini ngono na tamaa ya zinaa haishi kwako, ufahamu ya kwamba Delila amewinda maisha yako na amefanikiwa kuyapata. Sasa nini cha kufanya? Jambo la kwanza ni kushauri hivi: tafuta msaada wa kiroho kwa haraka sana. Tafuta msaada wa kiroho kwa haraka sana. Nisome Yakobo, ama unaweza kusoma kwa muda wako. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 5. Biblia inasemaje hapo? Inasema ya kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi, basi atawaita wazee na wazee watamwombea. Kule kuomba kwa imani kutamponya yule mgonjwa. Hapa haimaanishi kutokuweza kwa maana una udhaifu wa ugonjwa tu, lakini inawezekana hauwezi, umenasa katika dhambi. Delila amekukamata, huwezi kujitoa. Jambo la kwanza, tafuta msaada wa kiroho kwa haraka kubwa. Yakobo hii sura ya 5 mstari wa 14, wa 15 na wa 16 inaeleza mtu wa kwenu akiwa hawezi awaite wazee. Wazee hapa ninazungumza viongozi, watumishi wa Mungu wanaoweza kutoa msaada kwako na kukusaidia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ikiwa upo kwenye mazingira ambayo unaweza kukimbia kutoka na kuondoka, fanya hivyo. Kuna mtu inawezekana yupo na amenaswa katika namna hii kwamba labda ningesema mwanamke amemwambia nitakupa kazi, nitakupa fedha, nitakupa gari, nitakupa na vitu vingi vya anasa, lakini sharti utembee na mimi. Na huyu ndugu tufikiri ya kwamba ni mume wa mtu. Katika mazingira kama hayo, kimbia. Fedha na magari na cheo ama na kazi ulio nayo si kikubwa kuliko ndoa yako na kuliko uhai wako na kuliko utumishi wako. Kimbia. Biblia inatueleza ya kwamba Yusufu Alipokamatwa alitumia nguvu na jitihada zozote na akajitoa na akakimbia. Kwa hiyo ni heri wewe ukaamua kuchukua hatua ya kukimbia. Delila huwezi kumkimbia kwa maneno maneno. Ni heri ukakimbia, ukaondoka kwenye eneo hilo. Kuna mazingira ambayo unaweza ukawepo, unaona kabisa huko ndani ya kanisa, alafu kuna watu ambao hawakuwazii mema, wakina Delila wapo wanatafuta kukunasa. Heri uondoke, tafuta mahali salama ili roho yako iwe salama. Ile Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 unaweza ukasoma kwa wakati wako. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema ikimbieni zinaa. Delila ni wa kumkimbia katika mazingira yoyote. Jambo la tatu, omba toba na rehema mbele za Mungu. Toba ni kitu cha msingi sana ambacho kinaweza kukurejeshea, kukupa urejesho. Hii tunaona mbele za mtumishi wa Mungu Samson. Unaona kule mbele Samson aliomba toba, na katika kuomba toba Mungu alimkumbuka. Sasa ikiwa uko katika mazingira haya, Delila amekukamata katika mazingira yoyote yale, kumbuka kuomba toba na rehema. Anza kufanya hivyo, omba toba na rehema mbele za Mungu, itakusaidia sana mtumishi wa Mungu. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 unaweza ukasoma. Lakini jambo la nne, omba urejesho, kurejeshewa vile vitu ambavyo vimechukuliwa, ile hatima ambayo imeharibiwa, omba urejesho. Biblia inasema Samson aliomba akamwambia Mungu, naomba nirejeshe nguvu hizi, nguvu zangu, walau nijilipizie kisasi kwa kutobolewa macho yangu. Omba urejesho, mtu wa Mungu. Pasipo hivyo ni ngumu sana kuendelea kudumu katika viwango vile vile. Inawezekana unajikaza tu, lakini kiuhalisia ndani yako kweli unaona umeisha. Kumbuka kuomba maombi ya urejesho. Jambo la tano na la mwisho, niseme tu, kama hujaokoka ama hujamkiri Yesu Kristo ama hujazaliwa mara ya pili, fanya hivyo. Maana yake ni nini ninachotaka kukisema? Kuokoka ni kugeuka, kuokoka ni kuponywa, kuokolewa kutoka katika jehanamu ya moto, kuokolewa katika mikono ya utumwa. Mkubali Yesu aingie kwenye maisha yako na Yesu awe Bwana kwenye maisha yako. Maana yake anapokuwa Bwana ama mfalme ama kiongozi, maana yake atakupa kushinda katika mazingira tofauti tofauti. Niseme ya kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaamini kabisa kwamba unaweza kuwa umebarikiwa kupitia somo hili. Na nikuachie mawasiliano yangu ikiwa unahitaji msaada wa kiroho na ikiwa kuna kitu ambacho umejifunza kwenye somo hili, nikuachie tu mawasiliano yangu. Namba yangu ya simu ninayotumia ni 0682 84 87 57. Ninarudia 0682 84 87 57. Unaweza kunipata kwenye namba hiyo, lakini unaweza kunipata kwa WhatsApp kupitia namba 0756 87 58 28. WhatsApp unaweza kunipata 0756 87 58 28. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wakati mwingine tukipata neema tutaendelea kujifunza. Amen.